Wa Dar es Salaam TV, hii ni kwa Kibosha Mapinga, yani Bagamoyo mkoani Pwani, na leo tumekuja kuongea na wananchi. Wana mengi ambayo wanaenda kukueleza wananchi hao kuhusiana na sakata zito la ardhi ambalo linaendelea hapa. Kuna baina ya wananchi na mtu ambaye anadai eneo hili ni la kwake, anataka kuvunja nyumba takriban 100 za wananchi hawa.
Vunjiwa mwanzo, si tulikuwa watoto yatima, hatukuona kiongozi wote akiwa juu yetu. Ili swala tu ile barua kuletwa, mi naona kama mkombozi wetu umeletewa na Yesu Kristu hapa na Waislamu Mtume Muhammad kwenye ardhi hii, na imani moja kwa moja ukombozi umefika. Mimi ninaposema hapa, familia yangu baadhi nishaihamisha kutegemea kama nitavunjiwa nife mimi mwenyewe, familia ibaki. Huyu Peter Junior sisi anatunyanyasa sana. Hukumu kama aliyokuwa nayo hapo mwenyekiti wetu ili yani haikumpa yeye haki, lakini ameenda kumshtaki mtu anaitwa Peter Malo na hana ardhi hapa. Mimi nina mwaka wa 4 nipo hapa naishi na familia yangu. Nafikiri huyu mwandishi wa habari kuanzia mwanzo hii naona ni mara ya tatu tunamsumbua, lakini msichoke kwa hili. Naona kama alivyosema rais wetu wa huu mtaa wote wa kwa Kibosha, na imani tutaishi vizuri sisi na familia yetu. Naongea hivi kwa uchungu hawa, na ndio maana tuna rais wa mtaa huu tunajivunia, tulitoa kula zetu kwa kukesha kumpigia kula, na yeye anatekeleza malipo yetu sisi. Haangalii kama milioni 100 mimi naweza kukataa, niliyokuwa na tamaa. Unaweza kukataa, mimi maskini milioni 100 sio jambo dogo, lakini mtu ameenda kakataa milioni 100. Singeishi yeye magari angetembelea, unaona anapita hapa, mimi mwenyekiti wenu ndio hivyo. Yaani zidi hapo naongea kwa uchungu sana. Naomba mwenyekiti endelea kama ulivyosema, mkuu wa mkoa tu yupo pamoja nasi, mkuu wa wilaya yupo pamoja nasi, rais wetu yupo pamoja nasi. Naomba hilo swala ulitekeleze, sisi tuishi kwa amani. Jingine ninachosema, Peter Junior atumia mabaunsa. Leo unaweza kuondoka we mwenyekiti akaja na Costa 7 kama tulivyopigwa mwanzo. Wewe ukiwa mwenyekiti utatusaidiaje? Kaja usiku na mabaunsa, ukitoka unashikwa lungu. Wewe unatusaidiaje mwenyekiti juu ya hilo?
Mojawapo mimi pia ni muhanga. Muhanga, namshukuru Mungu sina pressure. Ningekuwa na pressure ningeshakufa. Siku ile anaibomoa hapa mimi ndo nilikuwepo, nilikaa. Nashukuru kijana wangu tuliomchagua. Ndo naona kama kanituliza kidogo pressure. Maana nilikuwa na pressure mpaka naona sasa mnaongea mengine sisikii. Huyu Peter Junior unaosema Peter Junior, maana naweza nikatukana sijui jina la Peter Junior huyo. Anatusumbua sana, anatupa pressure. Sisi wazee kama sisi. Tunashindwa kukaa kujiandaa na uchaguzi, tunawaza mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali yangu, dada yetu, mwanamke mwenzetu, embo amsikilize, amfuatilie huyu Peter Junior, anatusumbua sana. Ye kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Ye ni nani? Sisi tunaomba tukae kwa amani, tuandae uchaguzi, sio tukae kumwaza Peter Junior. Kila saa Peter Junior, kila saa Peter Junior. Jamani, tunaomba uongozi wetu wa hapa wa Mapinga wa Kibosha na serikali yetu mkoa, wilaya na mama yetu, tunaomba tusaidie. Sisi wanawake tunapata shida, hasa sisi wanawake tunaoachwa nyumbani. Saa nyingine wanaume wanaenda kazini kama siku ile. Anavizia anakuja asubuhi anatukuta sisi akina mama tupo. Tuna wajukuu wengine, tuna wajukuu karibu 20. Tunalea hapa. Sasa tutafanyaje? Tutakimbilia wapi? Mimi naweza kwenda kupanga nyumba? Si matokeo yake nitakuwa chokolao, nitaambiwa mzee wa chokolao. Mimi naomba jamani, serikali yetu ituonee huruma, imfuatilie huyu mtu jamani, tukae kwa amani.
Ninachokiona kama mwananchi, Peter Junior anaichezea mahakama kwa sababu yule ni mtaalamu wa sheria, anaenda kuidanganya mahakama na ile hukumu alionayo ameiendesha kwa upande mmoja. Kwa masikitiko makubwa, anatutesa sana kwa kutumia utaalamu anaotumia wa sheria ili aje kutuvunjia. Kiukweli mtu aliyemshtaki Peter Maro ana eneo hapa. Tunaokaa sisi ni sisi wananchi ambao tumenunua kwa mtu mwingine, lakini yeye ameibuka kwa kutumia utaalamu wa sheria, amedanganya mahakama, akaja na hukumu ambayo imeendeshwa kwa upande mmoja. Kwa hiyo kama wananchi tunasikitika, tunaomba huyu mtu achunguzwe. Tunaomba huyu mtu achunguzwe, na maana ameshakuwa tishio. Pia anaenda anajitamba sana kwamba yeye aweza kafanya chochote, Na anaweza akatuvunjia hata kama mwenyekiti amekataza, yeye ana timu yake ambaye anaweza akaja akabomoa muda wowote na hakuna mtu akumfanya chochote. Sasa tunashangaa ni kwa nini huyu mtu anakuwa tishio kwa sisi wakazi wa hapa? Kwa kweli tunaishi kwa wasiwasi, tunaishi kwa wasiwasi na tuna wasiwasi na familia zetu. Katika swala la usalama hatujui kwamba huyu mtu atakujaje, na anasema anaweza akaja kwa muda wowote na akabomoa.
Lakini siku hii ya leo nasimama mbele hapa tukimshukuru mwenyekiti, tukishukuru serikali yetu imeweza kutupambania mpaka hapa tulipofika. Mpaka kuwepo hapa ni serikali yetu hii tukufu imetupambania mpaka hapa tulipofika. Alishatubomolea mara ya kwanza na sasa hivi akawa ameleta tena hukumu nyingine. Mimi ni mkazi wa hapa na ninakaa hapa na nina nyumba yangu iko hapo chini. Hapa ni makazi yetu na familia yetu na watoto wetu. Lakini kwa hili ambalo amelifanya mwenyekiti wetu pamoja na mkuu wa wilaya yetu tunamshukuru sana. Lakini zaidi ya hapo, mimi nilikuwa ninaomba serikali hii tukufu ambaye ni sikivu kweli kweli, nilikuwa naomba mama yetu mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote, huyu Peter Peter Junior amekuwa tishio sana la huku Bagamoyo, Mapinga, Kerege kote. Amekuwa na kesi nyingi. Hata mahakamani tulienda sikio mpaka akaambiwa Peter Peter Junior utakuja kufia kwenye korido za mahakama. Yeye ni nani ambaye anasema kwamba serikali hii haiwezi kumfanya chochote? Mimi ninachoomba serikali yetu kwanza iunde task force ya kuweza kumtafuta Peter Junior na kuweza kumhoji kwa umri wake na hapa alipofikia maeneo haya anayapataje. Bila ya hivyo hatuwezi kumaliza hili tatizo. Naomba serikali yetu, mwenyekiti, naomba ufikishe hili. Peter Peter Junior atafutwe, task force iundwe, na imani mama atasikia na viongozi wengine wote pamoja na waziri wetu wa ardhi ataisikia, amtafute Peter Peter Junior, na jopo lake ni kubwa sana. Anaweka pesa mbele, akiwemo baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya watu wenye fedha wako nyuma yake, ndio wanaomsupport Peter Peter Junior. Mimi naomba serikali yetu, mwenyekiti, ufikishe hili, iandae task force haswa ya kumtafuta Peter Peter Junior. Mahakama zote wanamjua, sio kwamba wamjui, Bagamoyo wanamjua. Mahakama zote za ardhi Peter Peter Junior yupo na anajulikana. Peter Peter Junior alishapigwa mpaka risasi na mwanajeshi kwa sababu ya kumdhulumu ardhi yake. Sasa huyu Peter Peter Junior ni nani? Anaharibu serikali ya mama, anaharibu uongozi wa Kibosha.